Haleluya. Tunaanza, kama unaandika, andika maneno haya: kufunguliwa na kutoka kwenye mateso ya ukoo. Amina. Ndio. Kufunguliwa, si tu kufunguliwa na kutoka kwenye mateso ya nini jamani? Ya ukoo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Ukoo ni nini? Ndio swali la msingi la kwanza tunapoanza somo letu. Ukoo ni nini kibiblia? Kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, kisha tutasoma mstari wa 29, tutaelewa ukoo ni nini. Ukoo ni jamii ya watu walioteuliwa mwanzo kuanzisha uzao na familia zao, ambao utaitwa ukoo na hatimaye utakuwa kabila. Haleluya. Biblia inaandika, inasema maneno haya: Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Tunaenda sawa eh? Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Kumbuka Yakobo alibadilishwa jina akaitwa nani? Israeli. Kwa hiyo anasema msikilizeni Israeli baba yenu. Sasa ukisoma mstari wa 29 nasema hizo ndizo kabila za Israeli 12. Hizo ndizo kabila za Israeli 10 na ngapi jamani? 12. Na hiyo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabarikia mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliyowabariki. Sasa tunaona zinatajwa kabila 12. Kabila 12 hizi zilianza na mtu mmoja mmoja aliyeunda koo. Na kabila hizi 12 unazikuta zimeorodheshwa hapo. Ukisoma mstari ule wa 3 anamtaja Ruben, si ndio eh? Ukisoma mstari wa 5 unamtaja Simeoni wa Lawi, si ni sawa? Usimtaja mstari wa 8 unamtaja Yuda, si ni sawa? Ukiendelea mstari wa 13 unamtaja Zabuloni. Mstari wa 14 unamtaja Isakari. Mstari wa 16 unamtaja Dani. Ukienda mstari wa 19 unamtaja Gadi, si ndio? Mstari wa 20 unamtaja Asheri. Mstari wa 22 unamtaja Yusufu. Unakwenda unakwenda mpaka unaenda kwa kina Benjamin. Elewa alikuwa ni watoto wa Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto wake, akachukua na watoto wawili wa Yusufu. Yusufu aliyeuzwa utumwani, akawachukua wakawa mali ya Yakobo. Akamwambia, wewe uzao mwingine utaitwa kwa jina lako, lakini wewe watoto hao wawili uliowazalia huko Misri, hawa ni wa kwangu. Si ni sawa? Biblia inasema hivi. Akawachukua wale watoto wawili wa mzee Yusufu, akawafanya kama watoto wake Yakobo, wakapewa kabila, wakawa moja ya makabila 12 ya Israeli. Haleluya. Kwa hiyo makabila ama koo zilianzishwa na watu. Kwa nini Mungu alianzisha hivi? Mimi sielewi, lakini kwa sababu alijua dunia inaenda kupanukaje. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hauoni ukoo wao hapo, lakini unakuja kuona kizazi chao. Tunaenda sawa? Lakini uzao wao wa Yakobo wa mwisho, hao watoto ambao ni 12 wakaja wakaitwa kabila. Kutoka hapo makabila yakaanza kuitwa. Kutoka hapo ndio maana hata leo sisi kila mtu ana kabila lake, kila mtu ana ukoo wake. Sema amina kama unanielewa. Tunaenda sawa? Sasa kwa kutambulisha hilo tunapoendelea, moja, wako watu wengi wenye mapigo makubwa sana kwenye uchumi wao, na wako watu wenye mapigo makubwa sana kwenye huduma zao. Na vizuizi ni nini? Walipoanza kustawi kidogo, basi zile roho zilizoabudiwa ama zilizopitia kwenye koo zinapata nafasi ya halali wa kuharibu uchumi wao, kuharibu huduma yao, kuharibu maisha yao. Unanisikiliza vizuri? Unanisikiliza vizuri? Walipoanza kuonekana wanaanza kufanikiwa kimaisha, Walipigwa sana na koo zao. Naposema koo zao, manake kuna roho zenye uhalali wa hizo koo. Na unakuta kuna koo zingine ambazo koo hizo ama ukoo huo ulikuwepo kabla Kristo hajaja. Ni sawa si sawa? Ukoo wako ulikuwepo kabla Kristo hajaja. Ukristo duniani ama Afrika kabla hujaja, ukoo wako yamkini ulikuwepo. Si ni sawa si sawa? Kabla injili haijafika, na ndio maana injili imefika watu bado wana koo zao na bado wengine wanatambikia. Si ni sawa? Sasa ile nguvu iliyowavuta wakawa na ibada zao za mila na desturi. Sasa mila na desturi zingine zinaweza zisiwe shida, zikawa ni nzuri. Kuna mila na desturi zingine zinazopingana na Mungu. Zinapingana nani? Hizo zinazopingana na Mungu, maanake mtawala wa mila na desturi za koo hizo ni nani? Ni adui shetani. Na wale wanaozaliwa chini ya zile koo, zile kabila, maanake wasipofuata taratibu ambazo ziliainishwa, wale watu hawezi kusogea. Na ndio maana watu wengi wamepata mapigo mabaya kwenye uchumi wao na wengine kwenye huduma zao. Kuna roho za koo ambao wakati mwingine unakuta zamani kuna makabila yanajua namna ambayo wanaita, wengine waliita washili. Washili ni wazee wa koo, si ni sawa? Zingine zinaitwa akina Mangi na wengine wana majina yao. Sasa zile kama zinaenda haziendi sawasawa na taratibu za Mungu anavyotaka. Zinapofika mahali wewe unapotaka ufanikiwe, ndio maana wengine walipojaribu kufanikiwa kama wanavunja masharti fulani walipigwa, hata hawajui nini kinachowapiga. Na wengine walirudi kwenye koo hizo ama kwa taratibu hizo, wanaenda kupiga magoti, wanasujudu, wanaomba radhi ili wapewe masharti mpya. Maanake zimekamatwa na adui, zinapiga uchumi wa watu. Kumbuka shetani siku zote hana asili ya kujenga, ana asili ya kuharibu. Tutaangalia na hizi koo za Israeli nini kilichokuwa kiko juu yao, ndipo utaelewa na koo zetu nini ambacho kiko juu ya ukoo wako. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 kuna laana zinazopita kwenye koo ambazo zilipita kihalali, na wale wote wanaozaliwa chini ya koo hizo, chini ya kabila hizo, zile roho laana hizo zinakuwa halali juu yao. Nisikilize vizuri. Na vitu hivi vimejificha, adui hataki watu wajue, lakini tutajua kwa sababu Biblia imeweka wazi. Haleluya. Moja, tutajua kwa sababu Biblia imeweka wazi. Namba mbili, tutazijua na tutawekwa huru kwa sababu Mungu amehusika. Tunaenda sawa? Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ni kuonyesha laana zingine zenye uhalali kwenye koo. Mwanzo sura ya 9. Na ule mstari wa kusoma, tusome kuanzia ule mstari wa 18 tuje mpaka mstari wa 26. Tunakumbuka dunia ya kwanza iligharikishwa, alafu Nuhu akapata neema, si ndio? 9:18. Biblia inaandika, nasema maneno haya: wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni, manake wanahesabiwa wana, watoto, si ndio? Ni Shemu na Hamu na Yafeth, si sawa? Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Kwa hiyo ukimuita Hamu manake ni kama umesema ukoo wa Kanaani, ni kama amepewa nchi ya Kanaani. Ukisema hawa ni wa Kanaani manake unamsema Hamu. Tutaona tu mbeleni, sawa jamani? Ndiye baba wa nani? Wa Kanaani. Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Na kwa hao nchi yote ikaenea nini? Watu. Sasa twende hapo mstari wa 20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani, unaona maneno, akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeth. Wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyume nyume.
Wakamfunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa nani? Wa baba yao. Sasa mstari wa 22, 24, angalia. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Angalia laana ilikoanzia. Mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na laaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Anaposema alaaniwe Kanaani, anamlaani nani? Anamlaani nani? Hamu. Sawa eh? Alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Mstari wa 26 akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Kanaani ambao ni Hamu awe nani? Mtumwa wake. Twende taratibu. Sasa uzao unaendelea, maisha yanaendelea. Baba anakuwa, anaachilia uzao, yeye anakufa. Uzao naye unapanuka, unapanuka, unapanuka. Angalia kinachoendelea. Tende ule mstari wa 15. Kanaani akamzaa Sidoni. Angalia familia yake au ukoo wake au kabila lake. Tunaenda sawa? Kanaani ambao ni nani? Ni Hamu. Si tunaenda sawa? Nataka uelewe vitu ukitoka hapa, akili yako iwe inaelewa. Mungu anaposhuka kukusaidia huo unaelewa. Usikae darasa hili kama mtu ambaye anangojea tu kuja kutupiwa kitambaa fulani. Unanielewa kitu nasema? Nataka akili yako wewe uelewe. Watu walikoseaje ambao walianzisha ukoo? Mstari wa 15. Kanaani anafuatiliwa uzao wake, sije? Akazaa Sidoni mwanawe wa kwanza, na Hethi na Myebusi. Shika hili neno Myebusi. Na Myebusi na nani tena? Na Mwamori na nani? Na Mgirigashi. Haya, na Muhivi na Mwariki na Msini na nani? Na Muyadi na Msemari na Mhanafi, na baadaye jamaa ya Wakanani waliotawanyika. Haya, twende mstari wale wa 20, anasema hao ndio wana wa Hamu kufuatana jamaa zao kwa lugha zao katika nchi zao kufuata mataifa yao. Inakuwa sio mtu sasa, uzao wake umepanuka, ukapanuka, ukoo ule ukapanuka, familia ile ikapanuka, baba wa Kanaani akapanuka, ikawa paka taifa. Sasa ngoja nikwambie, kwa kuwa imekuwa taifa, lakini ni taifa la laana. Tunaenda sawa? Walilaaniwa na nani? Kama ni hili taifa, babu yao alilaaniwa na baba yake alipoona uchi wake. Na kumbuka historia, ukaenda kusoma utaona. Kumbuka Mungu wakati anamwambia Israeli, anamwambia Musa na kupeleka nchi iliyojaa maziwa na asali, ilikuwa nchi ya wanani? Nchi ya Wahivi, ya Wakanani, ya Wagirigashi, ya Wayebusi, mataifa saba yenye nguvu. Biblia inasema. Mungu anasema kwa sababu hawanisujudii mimi, Mungu anasema na mimi siwataki, na wapiga na wapa nchi yao. Kumbe angalia, Biblia inaposema wakatawanyika, maana laana huwa inatawanya. Laana haijengi. Mwenye laana ni kama uhalali wa kivuli cha adui kukaa juu yake. Huo umesoma, hujasoma. Laana ukiwa nayo nyumbani kwenu, inawezekana wewe kizazi hichi wewe hujui waliokosea babu zako, ukoo wako, lakini yule aliyeanzisha ukoo, aliyeanzisha kabila, kama amekosea kule, ile laana kama haijavunjwa, na kwambia hata kama nchi inajaa uchumi, imejaa madini, wewe utakuwa mtumwa kwenye hiyo nchi. Wengine watakuja watasema hii jamani bongo lalani, watachukua mali, lakini wewe ndio utabeba mizigo kama lizuzu, peleka hapa, peleka hapa, watachukua yote. Kwa nini? Kwenu kuna laana. Twende pole pole. Nataka nikuulize, si umeona wametajwa Wayebusi hapo, Wahivi hapo, Wagirigashi? Sawa. Wakati Mungu anawatoa Israeli kuwapeleka nchi iliyojaa maziwa na asali, ilikuwa ya kina nani? Ya hao watoto wa Hamu, baba wa Kanaani. Uzao wake kwa kuwa na laana, Mungu anasema wanafanya nini? Wanafaidi ardhi yangu bure, wakatolewa. Ndio maana kaambia wako wengi ambao wana mapigo mabaya juu ya uchumi. Wako wengi ambao wana mapigo mabaya juu ya huduma. Kuitwa sio shida. Kuitwa Mungu hana upendeleo, anaweza kakuita kama mfanyabiashara, lakini unapokwenda laana ile itakuzuia. Laana ipi? Ya ukoo. Na wengi wanashiriki Vya maamuzi ya kijadi ya kiukoo kwenye ulimwengu wa roho huwezi kusogea. Ndio maana mabara hata ya Afrika, angalia mali zote zilizokwenda kujenga hata kwa wazungu zilichukuliwa bara la Afrika tangu utumwa. Ni sawa si sawa? Lakini wao miaka yote Waafrika hawajui kusoma, hawajui hizi mali. Wanajua, wakijua ambia hatuna nyenzo. Unawekewa alama ambia huna nyenzo, wewe ukitaka sogezwa. Na wakija waambia wamepimwa ardhi yako ina mali, sogea. Wewe sio mwekezaji, sogea. Na wewe unakubali, tunakwenda tu. Tatizo nini? Kama kuna laana huna namna. Kama una laana huna namna. Hata kama umepata ngazi ya cheo, unatakiwa ngazi yako ukawe mtu fulani kwenye sekta fulani, ukae kwenye nafasi fulani kwenye jamii, sekta fulani kwenye nchi. Sikiliza nikwambie, nafasi hiyo kama una laana utasukumwa tu na mtu hata wa darasa la 7. Ambia akae huko huko. Na unakubali sasa, basi mradi watoto wangu wasife basi, lakini natembea na digrii zangu 2. Tembea nazo hata 5. Laana ikiwa ino halali inaenda mpaka kizazi cha 4. Sema laana ikiwa ino halali inakwenda mpaka kizazi cha 4. Si ndio Biblia inasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa kwanza na wa pili na ule mstari wa 5, Mungu anasema hivi, haya ndiyo Bwana aliyemwagiza Musa kuwaambia Israeli. Hiyo nchi mnaenda msisujudie miungu mingine bali mimi Mungu, maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Mstari wa 5 anasema maana Mungu ana wivu, anawapatiliza kizazi kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha 4 wanichukiao, bali huwabariki wampendao kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha 4. Kwa hiyo laana au baraka ikiwa ino halali inakaa kama wingu juu ya mtu, maana hiyo ni roho. Ikiwa ni ya baraka, ile roho inakaa juu ya wingu. Yaani hata ukipita hapa, wenzako watapita wote hawataona fursa. Wewe ukipita hapo unaona fursa. Sijui kama unanielewa. Wewe ukipita hapo unaona biashara ya kufanya. Wewe ukipita hapo unaona huduma ya kufanya. Wewe ukipita hapo unaona kitu. Lakini wengine watapita hawaoni. Laana ikiwa ino halali, iwe ya ukoo, inakukalia. Kila ukipata inakusukuma. Ukipata inakusukuma. Sasa ndio maana wako wengi walioonewa sana na koo zao, na wengine wamelaaniwa kihalali na koo zao, kwa kuwa wafuati masharti yao wakalaaniwa. Sasa wakafikiri ni mchezo, kama haijavunjwa wakakutamkia, kwa sababu bado umeokoka. Sema mimi nimeokoka, mimi nampenda Mungu, mimi Bwana sitaki haya mambo tena, mimi sitaki hutaki tu kibinadamu. Yaani wewe hutaki tu, unaamua mimi sitaki tu. Shetani akamwambia ngoja utaona cha moto. Maana ana uhalali. Ana uhalali au hana? Anaye. Wakati Adamu na Eva walipokosea, Mungu anakuja, shetani alikimbia. Shetani aliyonyoka si alikuwa hapo? Mpaka Mungu anamlani, yuko hapo hapo. Kwa nini aondoke? Aliwashika kihalali. Wanasema mimi sitaki bwana na mila hizi sitaki. Alafu kufunguliwa, kutengwa, hujatengwa. Na aliyekutenga naye amepewa mamlaka gani? Maana jaribu kumtenga mtu ambaye kama hujapewa mamlaka, yeye anaharibika. Kwa nakuta hata watumishi sisi tunaotumika kwenye madhabahu, kama kuna laana kwenye ukoo wenu na haijavunjwa, leo ni mtumishi, itafika mahali utaharibikiwa. Utapitisha watoto wako pabaya, unatamani kutoka utoki. Kila siku yanatokea haya, yanatokea haya, linatokea. Unatamani hata watu ulionao kanisani uwafungue wafunguki, kwa sababu kuna halali kwako ambao bado ule halali hujaondoka. Mungu hana upendeleo. Mungu ni mwenye haki. Ndio maana uko hapa leo kukueleza mambo haya, ili utakapoelewa, nitakapoomba, hata kama uko wako na haki na una halali juu yako, utabaki jina, lakini wewe utafunguka. Haleluya. Utabaki wa ukoo ule ule, lakini kwenye ulimwengu wa roho ile roho haitakufuatilia. Sema amina Bwana. Twende taratibu nikwambie. Wengine walikuwa na huduma nzuri, walipigwa na koo zao. Walikuwa waimbaji wazuri wengi.
Waimbaji wengi wazuri walikuwa na wanaita ni ufunuo. Mungu aliwapa funuo kubwa za kuimba. Nikisema funuo sinaelewa? Mafunuo, si ndio? Ufunuo ni Mungu kujidhihirisha, ukajua nimepewa kitu fulani. Ukaimba mwaka moja miwili, nyimbo zako hakuna mtu anataka tena. Yaani unaanza kuimba kama huko afadhali hata reggae naye na nani. Mara uchanganye reggae, mara ndombolo, mara hip hop, mara Yesu wewe wewe. Haya, funuo zote zimeharibika. Mtu mmoja akasema unaweza kaanza kama mtumishi ukaisha kama mchawi. Hii kitu ni mbaya. Kwa nini nianza kama mtumishi na hisia kama wachawi? Kila mtu alianzaka kwa magoti. Tafuta watumishi wote walianza na nini? Hawajaanza na maji. Walianza na Mungu. Kuna kitu kinawapiga mahali fulani, unaona wanabeba mafuta, wanabeba chumvi, wanabeba maji, wanabeba fruto. Waona Mungu anapungua nguvu yake, lile jina lililowaokoa, lile jina lililoleta Roho Mtakatifu, wanaona anapungua, wanainuka na yake. Ujue amepigwa. I tell you. Tafuta watumishi wote na mimi. Kama tulianza na vitu, tulianza na Mungu. Wanafunga na kuomba, wanakaa mlimani. Uliza dunia yote, watumishi wote wanaanzaka na unyenyekevu. Wanalia usiku kucha, Baba uko wapi? Wanafunga na kuomba, lakini hawapati vidonda vya tumbo. Mungu yuko pamoja nao. Mungu anawapeleka step by step, step by step, huku wanalala na njaa, huku wito wao haujulikani. Wanaona tu maono kwa mbali, wanayaamini kutoka ndani, wanaamini Mungu anasema kitu fulani juu ya maisha yao, wanayashika hayo maneno, wanakaa na njaa, wanaishi kwa uji, hawajui wataanzia wapi, wataelekea wapi, wanamlilia Mungu. Wanapoanza kusikia sauti ya Mungu ikiwapa maelekezo na wakaanza kujulikana, hawataki kutii yale Mungu anayowaambia. Ndipo furuto na maji inapokuja kutokea. Wangekuwa wanatii kile ambacho Mungu anasema nao, ambao walikuwa wanatii tangu mwanzo, hana hata kaptula ya pili au suruali ya pili, wangeenda mbali sana. Gharama ni kutii kile mbingu inachosema, na kinachokuja kuwavuruga ni ile laana. Biblia inaandika inasema hivi, watu wa Mungu, katika Methali sura ya 3 mstari wa 33, laana ya Mungu sio ya shetani, laana ya Mungu iko juu ya nyumba ya watu waovu. Imeingiaje laana ya Mungu? Kutokutii. Adamu alipewa kila kitu, lakini akaacha kutii. Kutii ndio gharama kubwa ambao watumishi wanapelekwa juu ama kushushwa chini. Na mbaya zaidi, kama ulianza kusikia sauti ya Mungu ukafika pale juu na Mungu akaanza kukupa maagizo kaacha kuyatii, ukiachwa hapo hutarudiwa. Mungu atatafuta wale ambao kiwango chao kilikuwa chini, lakini Mungu hajifunui. Wanamtafuta kwa bidii. Wanasema, Mungu, hata ukinifanya nini usiku na mchana, mimi sitakuacha. Hata ukiniambia nenda lala korongoni, mimi sitakuacha. Hata ukiniambia nenda kutembea na mguu, mimi sitakuacha. Mungu atawafuata hao. Lakini wale ambao atawaacha pale juu baada ya kupata mali, baada ya kupata fedha, baada ya kupata makundi makubwa ya watu, baada ya kusikika majina yao, Mungu akiwaacha pale hawawezi kurudiwa kamwe. Kama unafikiri mchezo, nenda uliza kitabu cha Waebrania. Wale waliozoeshwa vipawa kwa kujua mema na mabaya, wakazoeshwa kufanya kazi ya Mungu kwa vipawa, Mungu asema wakishakosea haiwezekani tena kurudia hiyo hali. Haiwezekani. Kifikiri na usemea uongo, nenda muulize Samson kama alirudia tena. Nenda muulize Sauli kama alirudi tena. Nenda muulize Adamu na mke wake kama walirudi tena, utukufu wa Mungu kuwafunika wasione uchi wao. Maana walisikia sauti ya Mungu. Kama unafikiri Natania, nenda muulize Elia aliyetumiwa na vipawa vya hali ya juu. Alipofika pale haitaki kusikia sauti ya Mungu. Mungu anamwambia kula, kunywa, malaika ameleta chakula, kula unywe, uondoke bana, safari yako ni ndefu. Analala, hataki tena kuyatii maagizo ya Mungu. Nenda muulize kama alitembea na Mungu tena. Matokeo yake nini? Utaona wanapigwa na kisukari, Wanapigwa na high blood pressure. Wanaangalizwa mali zao mpaka zinapukutika. Walifikiri ni akili zao. Lakini wale ambao wanaanza chini, ndipo Mungu ataanza kutengeneza njia kwa wale. Na mimi nitakapokuombea leo kwa ajili ya ukoo wako, nataka nikwambie utakuwa kitu cha ajabu sana. Haleluya. Kwani Mungu aliniambia kwa sababu anaitembelea Tanzania, anaitembelea Tanzania. Sikiliza, kwa kuwa anaitembelea Tanzania ni kitu kingine cha kwa kuwa Mungu anaitembelea Tanzania, anataka Watanzania wafunguliwe ili waweze kumiliki uchumi kwenye nchi yao, waweze kumiliki baraka kwenye nchi yao. Maana wanafunguliwa katika ulimwengu wa roho, zile roho zenye uhalali wa koo zinaondoka. Unabaki unaitwa tu ukoo wa fulani, lakini kwa kweli uhalali wa zile roho haziwezi kukugusa. Unawekewa ukuta wa moto. Sema amina kama unanielewa. Yuko Mungu mwenye maarifa na nchi Bwana. Haleluya. Ndio maana unaona Mungu ananipa vitu ambavyo itasababisha nchi watu kukimbilia kuja na kumsikiliza na kufunguliwa na kuondoka, na Mungu anapata utukufu. Na wanaofunguka ni wengi kuliko wale ambao tuko na nyie hapa. Maana watu wanapoangalia kwenye mitandao Mungu anawafungua. Sikiliza, kwa nini nimepewa maagizo ya matamko? Ninapotamka, hata ukiangalia kwenye klipu yako, napotamka hiyo anga lako linaachilia. Simu ni ya kwako rafiki, unaingia kwenye mtandao wewe mwenyewe unaingiza bando lako, lakini ukakutana na Sumbe anaongea juu ya koo, unapoangalia ile anga, unapotamkiwa hapo, hilo anga linaachilia. Sema amina kama unaniacha. Bwana anaambia atafungua maelfu ya watu kwa njia ya ajabu sana, na watatafuta, anasema huyu mtu ni wa namna gani? Ni mwanadamu wa namna gani? Mungu ameijilia Tanzania, anataka Watanzania wafunguliwe. Sema amina. Ndio maana haijalishi wewe ni mfanyabiashara, haijalishi hujaendaga kanisani wala kwenye nyumba yoyote ya ibada, haijalishi, maadamu umekuja hapa wewe ni Mtanzania. Na wakati natamka matamko unaachiliwa na zile roho ili ukamiliki. Sema amina kama unalelewa. Maana Mungu anapokuangalia wewe, anaangalia si utajiri wako tu, anaangalia na kizazi chako, anaangalia na wajukuu wako, anaangalia na kizazi chako cha tatu na cha nne. Sema amina. Oh, hii ndio komesha wageni. Haleluya. Wale wageni wa kiroho wanaohangaika ndio komesha yao. Haleluya. Ndio maana Mungu amekuja na leo wewe relax tu, maana unafunguliwa. Maana leo naachanishwa Bwana. Hata kama ulikuwa umpendi Yesu, utampenda tu, utamtafuta tu. Haleluya. Kwa hiyo unaona Ham akasababisha laana kwenye kizazi chake. Watoto wa Nuhu waliotoka watatu, Ham, Shem na Yafeth. Ham akaenda kuona uchi wa babake, akaenda kueleza ndugu zake. Hakurudi baada ya babake anataka kumlaani, hakurudi kuomba toba, hakuomba msamaha, akaendelea kukauka, akafikiri mchezo, ikatupwa laana na baba yake. Angalia kizazi chake mpaka na ile taifa zima. Mungu anakuja kuinuka, miaka imeenda, Waisraeli wamekuwa wengi kama mchanga wa bahari, anawatoa Misri, anaenda kuwaua Wagirgashi, Wayebusi, Wakanani, anawaua wote mpaka Gaza. Wewe soma mpaka hapo Gaza mpaka na Sodoma nani, akaangamiza wote. Alafu anasema Israeli mwanangu kaa hapa. Israeli nani? Watoto wa Yakobo, kaa miliki mpaka na leo. Kizazi kile kingine kikapotea. Kwa nini? Kilikuwa kina laana. Sasa wewe ukoo wako umekaaje? Mapito unayopita sio wewe. Angalia kizazi chako huenda cha pili ama cha kwanza kule, wewe labda ni cha tatu. Ndio naonja joto ya jiwe. Uko kanisani, unampenda Mungu, unahangaika usiku na mchana, hautoki. Kuna vitu vyenye halali. Ndio maana unakuta koo zingine ni wachawi. Hujaonaga koo zingine ni wachawi na ni waganga? Sikiliza, hawajaanza hao unaowaona sasa. Soma historia yao.
Ndio maana watu wazima walioko hapa ambao wamenizidi umri kidogo, tukikaa nao ama ni wamama au wababa, wanaelewa. Zamani wababa walikuwa wanasema ukitaka kwenda kuoa kwenye boma, wazee wanasema hilo boma usioe. Kwa nini? Wanajua historia kwamba boma hili likoje. Ni sawa si sawa? Si kwamba wajinga, walikuwa wanajua huyu. Wengine waliua watu kwa uganga, kwa uchawi, kwa ujeuri tu, wakaingiza laana kwenye boma lao. Ukiingiza laana, wewe mtoto anayekuja babu yako ndio alifanyaga hivi, babu mzaa babu amefanya hivi, alafu unakuja kuzaliwa sasa ndio unachanua, huwezi kusogea. Sikiliza, hata ukiwa tajiri, ukianza na mali unaanza kama unaanza kufanikiwa, kitu kinachokuja kinakuja, unaona una ghadhabu. Angalia matajiri wote wanakuwaga na ghadhabu na hasira. Kwa nini ukipata mali hauwi muungwana na watu? Ni spirit, hawaelewi shetani anavyofanya kazi. Angalia mtu yoyote ambaye yuko duniani amepata kamali kake, ana kampuni yake, wafuate. Saa ingine hawali vizuri, ni wakali kuliko pilipili za nani. Umeonaga hiyo? Umeonaga hivyo? Ni wakali kwa sababu unaambia huyo ndio tajiri mkali. Na saa ingine anawanyanyasa wafanyakazi, hawapi hata hela. Yaani utafanya hamna hela, kwenda. Kama hutaki kazi kwenda. Yaani anakula tu chips, anatembea namna hii. Wewe gari iko wapi? Akiotokezea hivi watu wanakimbia, wafanyakazi wanakimbia. Oh, utavinduli amekuja. Ni wakali. Wao nafikiri walizaliwa hivyo. Angalia koo zao. Wanamiliki mali, wanaachiliwa ile spirit ya ghadhabu. Shetani ana ghadhabu akijua wakati wake ni mchache tu. Kwa hiyo anaumiza wale watu. Angalia hao watu, baada ya muda huwa wanafilisika. Wakifilisika, sio kwamba, maana unapokuwa mkali, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo hawezi kukusaidia. Maana ukali, ghadhabu ni sawa sawa na kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 32. Asema ghadhabu na hasira ziondoke kwenu. Zisipoondoka ni mlango wa nani? Wa shetani. Kwa hiyo anakukalia. Anakukalia ni kufunga uchumi wako. Anapofunga uchumi wako, sikiliza, unapokwenda hali ya uzee kidogo, nguvu zinaanza kupungua, utajiri nao unaharibika. Na unaharibika mbele yako. Alafu vijana wale waliokuwa wanafanya kazi kwako ndio wanachibuka na wao. Alafu watakukemea wewe mbele yao. Wewe mzee ulikuwa unajifanyaga sana. Uko wapi? Tokea huko. Wanakupigia tuone. Mateso yale uliyowatesa wengine, hayo wanakuja kuteswa wewe. Ukishaona hivi, elewa ni lango la adui liko juu ya hao watu. Biblia inasema utajiri na heshima naam viko kwa Mungu. Tajiri ambaye ana Mungu ni polite man or woman. Mpaka watu watakwambia ndio huyu ama yule. Ambia amepita hapo jamuona jamani. Ukienda umkuta tu yuko tayari hata kunywa kahawa. Yaani amejichanganya changanya ya watu, hutadhani kama ndio tajiri. Lakini wale ambao koo zao zimeshikwa na hiyo roho iko juu yao, vivipepe. Yaani akitokezea hivi mnakimbia kama panya zimeona paka. Kama umeanza kushika mali na hasira na kusumbua, angalia historia ya ukoo wako. Na nitakapokuwa natoa matamko rafiki, hiyo kitu itatoweka kabisa. Haleluya Bwana. Haleluya wana wa Mungu. Ndio, watu wengi walikuwa na wamebarikiwa kwa vipawa. Wana vipawa. Lakini walizuiliwa na nguvu za koo. Nguvu za ukoo zikazuilia vile vipawa. Walikuwa wanaimba, angalia hata Tanzania bwana. Angalia waimbaji walivyochomokaga. Wanaimba paka tunakimbia kwenda kununua CD wenyewe. Unakimbia mwenyewe kwenda, maana ikiimba unasikia rohoni. Leo wako wapi? Wanatoa wimbo moja wa pili, wabaki wasanii. Nasikia wanasema wasanii. Watu wa dunia ndio wanaitwa wasanii. Kwenye mwili wa Kristo hakuna msanii. Kwenye mwili wa Kristo ni watumishi wa Kristo. Ukisikia msanii elewa watu wameingia kwenye business. Wameingia kwenye biashara. Na usiwalaumu, usifikiri wamefanya dhambi gani. Koo zina nguvu. Kuna roho maalum ambayo inalinda koo kwa ujumla. Kwa hiyo ukitaka kuinuka kinyume mapenzi yao, wao wana uhalali.
Na wakaja kukuta na madhabahu naye haijakaa vizuri, basi Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haleluya. Ngoja tuangalie koo za wana wa Israeli. Ndipo nikasema na wewe utaangalia. Nataka tu nifupishe kwa sababu naenda kwenye maombi. Sema amina. Tulisoma Mwanzo 40 na ngapi? 49. Angalia hizi koo. Si tuliangalia kabila 12. Sasa angalia zilikuwa zimebeba nini? Zimebeba nini? Ndipo utaelewa wakoko nao wamebeba nini. Ni rahisi tu. Kitabu cha Mwanzo 49. Angalia, nitazisoma chache. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 tutakuwa tumejua Ruben amebeba nini, si ndio? Alafu tutajua pia na ule mstari wa 5 mpaka wa 8 tutajua Simoni wa Lawi amebeba nini, si ndio? Tukipata nafasi tutasoma mstari wa 14 tujue na huyu naye amebeba nini. Haleluya. Angalia. Mungu anasema hivi, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Na sisi Yesu alipokuja alikuwa anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Maana tunaishi katika nyakati za nini? Za mwisho. Si ni sawa? Haya, anasema hivi, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben anaanza na kijana wake Ruben ambaye amekuja kuunda ukoo, mpaka leo wanaitwa wa Ruben. Si ni sawa? Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Angalia makosa ya huyu. Basi usiwe na ukuu. Huyu amenyang'anywa nini? Usiwe na nini? Kwa nini? Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu. Balaa alionayo hii, hakutubia. Ndio maana mpaka leo unaona watu unaambia huyu ni mtoto wa jirani, huyu ni dada yako wa familia karibu, wanachukuana, wanafanya mambo mabaya. Ni laana. Ziko kwenye ukoo au hazipo? Zipo. Hata Ruben kosa lake ni alikuwa na nguvu, akanyang'anywa ile nguvu. Aliponyang'anywa nguvu, manake adui huwa anasababisha kukosesha koo, kukosesha wale waanzilishi ili apate kuwatawala. Tunaenda sawa? Kwa hiyo huyu alikidandia kitanda cha nani? Cha baba yake. Mahali ambapo yeye amezaliwa na baba na mama, yeye kama Ruben, na yeye akaenda kulala kwenye kitanda hicho. Kaleta laana. Nataka nikwambie ni Mungu alimruhusu au ni shetani? Shetani anatafuta ili aje ashike, anajua huyu atakuwa ndio koo. Ataanzisha, naanzia hapa. Ndio maana leo watu wanapambana na vitu vigumu, kumbe mtu wa kwanza wa pili ndio alikosea. Ndio maana kangisema wengine waliua watu. Angalia ile mstari wa 5 hata wa 8. Huyu naye ni mwingine. Simeoni wa Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha na jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao. Yaani nafsi ya Mungu ama ya huyu mtumishi isiingie kwenye siri yao. Fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Kwa nini? Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu. Unaona hiyo kitu? Wali nani? Walimuua mtu kwa ukaidi. Wao walikata mshipa wa ng'ombe. Alafu anasema ghadhabu yao na ilaaniwe. Unaona laani inatajwa hapo? Ghadhabu yao ambayo wamefanya mpaka wanaua mtu ilifanyeje? Sio isamehewe, ilaaniwe. Ndio maana baadhi ya koo wanauaga watu. Uliza sehemu ya koo wako likotoka. Kama unaona sasa baba yako, babu yako alimuua mabibi yako, alimuua mama yako, alimuua nani, elewa ni laana inayotoka huko aliyokosea. Hiyo roho inafuatilia. Na watoto unaowazaa wanakuwa chini ya hiyo roho. Ni sawa si sawa? Ilivunjwa lini? Ilitolewa lini? Alafu nasema mimi nitamiliki. Umeshamilikiwa. Na ukijua ukishamilikiwa maana yake umetawaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Na ukishatawaliwa, ngoja niwaambie wana, ukishatawaliwa wewe ndio unafanyiwa maamuzi na hizo roho. Hata kama una akili ya darasani, wengine watafaidi akili yako, wewe hufaidi na watoto wako, maana mko chini ya laana. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza vizuri. Ndio maana wanaopata majuto sio Sio wale waliofanya. Wanaopata majuto zaidi ni sisi vijukuu, vitukuu, vilembwe, ambao leo ni mtu mzima na unasema una watoto. Kumbuka siku ya nyuma, miaka 20 iliyopita, miaka 40 iliyopita, miaka 50 iliyopita, wewe ulikuwa katoto, ulikuwa kachanga. Kuna wazee waliokuwa wamesimama. Hao kama walikosea, ndio hatima ya maisha yako naishi sasa, hata kama wameokoka. Siku ya Jumatano nilisema hata kama ukifa utakwenda mbinguni kama Lazaro, lakini ni maskini, huwezi kushika uchumi. Ndio maana watu wengi wameharibiwa vipawa. Walikuwa waombaji, wakiomba mbingu zinashuka na wanapewa maagizo, Mungu anajifunua. Unanielewa kitu nasema? Walikuwa wakiomba. Angalia makanisa mengi ya kiroho, watu walikuwa wamewekewa roho ya uombaji, maagenti hawaingii ndani ya kanisa. Shetani anachofanya, wanaenda kuomba zile koo. Ndio maana watu wengi wanatokewago hata wameokoka na mababu na mabibi, watu waliokufa. Ukishaona hiyo kitu, maana yake unapambana na koo. Nakwambia wewe, tumekuzaa juzi, maagano tulifanya sisi, hata kama umeokoka ni wewe, sisi hatutaki. Unakandamizwa. Na kama hujapata madhabahu iliyo nzuri, nakwambia hakika hautastawi. Kumbuka shetani yeye ni kuua, kuchinja na kuharibu, my friend. Ataua uchumi, na akikuua uchumi wako anaua uchumi wa watoto wako. Kama amekupiga wewe mzazi, watoto watakuja kufaulu wapi? Anambia mzazi wako alishindwa, je wewe? Ni kama mimi pasta hapa, alafu napigwa na hizo roho, ninawezwa. Alafu shetani anambia, je wewe mwenye kuaminiwa na mbingu tumemweza, je wewe? Sijui kama unanielewa kitu nasema. Unanielewa kitu nasema, watu wa Mungu? Umetoka ulikotoka, umekuja hapa, nisikilize vizuri. Hujaja hapa kuniangalia sura yangu. Umekuja hapa ili utoke kwenye hatima yako. Kama ni sura yangu, tutakutana barabarani, tutasalimiana na heshima itaendelea. Lakini umekuja hapa, umetumia gharama yako, nauli yako, umekuja mpaka hapa. Alafu unisikilize, unangojea nini? Unangoja mimi nifanye nini? Na ninakwambia nina maagizo ya Mungu. Ili ukielewa ninapotamka inakuwa rahisi. Na unapotoka unasema mbingu ndio iliyohangaika na upande wangu. Hautasema Sumbe, utasema Mungu aliyemtumia Sumbe ndio aliyehusika na juu yangu. Sema amina kama unanielewa. Sema amina. Kwa hiyo hawa ni watoto wa Yakobo, lakini baba yao anamlaani mtoto wake. Anasema umeruka, ukawa na jeuri, hutaki kuamuliwa, ukaua mtu. Ni Mungu anaongea ndani ya mtoto baba yao Yakobo. Umeua mtu wewe, unaanzisha ukoo. Sikiliza, maana yake hiyo roho itajua lini. Wanaanza kuuana. Leo watu wengi pia wanauawa kimwili na kiroho. Leo watu wanapewa mpaka sumu. Mtu anakuonea vibaya tu kwa sababu umefanikiwa, umejenga kanyumba tu. Wanasema siku hizi amekuwa na kiburi. Una kanyumba tena ya watoto wako. Tayari jamii yako inakataa. Usilaumu hiyo jamii, angalia mlikotoka, hiyo roho ilivyokuja. Hata ukiwasaidia, siku hizi anatupa anavyotaka, anatuangalia tu, kwa sababu amebarikiwa. Maneno, angalia hiyo roho. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema tunauawa mchana kutwa kama kondoo. Wanauawa kiroho. Ndio maana leo hata makanisa ya kiroho watu wanaombeana mabaya. Ni mlango wa shetani. Sijui kama umeelewa. Umeona hizi koo? Wanaitwa wana Israeli, lakini angalia shetani alivyowakosesha. Sasa sembuse sisi ambao Yesu amekuja tunaokoka mmoja mmoja tena kwa kutafsiriwa vibaya. Naambia hao ni walokole. Walokole wakaagi hao. Siku mbili tatu watatawanyika tu. Yaani mnanenewa maneno tu. Na kama madhabahu haijakaa vizuri na kweli mtatawanyika. Mtu atatoa unabii siku mbili hapa, mwingine ataombea pepo anapona, basi anasema na mimi na huduma, wanaondoka. Kumbe wana laana za koo zao. Hao. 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 Ngoja nikuonyeshe ya mwisho. Nikuonyeshe. Wewe nenda kasome tu utaona. Mstari wa 14, 49 Mwanzo mstari wa 14. Dani atahukumu watu wake kama moja la kabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Alafu anasema wokovu wako nimeongoja e Bwana. Unaona huyu Dani?
Huyu anatajwa nyoka. Ndio maana ukoo mwingine akakwambia wanapenda ushirikina, wanapenda uganga. Yaani umwambie wanaenda kanisani lakini kwa waganga naye wanaenda. Sasa wanaweza kuhukumu wao, angalia ukoo wao umetoka wapi. Hawa bado wanaenda kanisani wanampenda Mungu, na waganga anasema unajua baba, unajua msee wangu, haya mambo nafikiria yanawezekana hivi hivi msee. Haiwezekani hivi hivi msee. Unajificha unaenda kwa waganga. Ni mchawi kabisa. Kwa nini? Angalia ukoo wenu. Na kwa sababu hiyo roho haijavunjwa, wewe ni mtumwa. Nia yako ni nzuri lakini una heni. Angalia, si tuko ndani ya kanisa. Nini kiko juu yako hapo? Kwa nini kwa hapo hilo pa? Sina kusaidia kufunika kwa ajili ya kivuli na vumbi na nini ili tuwe salama. Ndio maana ya nyumba, si ndio? Ndio. Laana ikikufunga au baraka unafunikwa namna hiyo. Nenda Ulaya, nenda wapi, nenda Afrika, nenda porini, unatembea na hiyo kitu. Ndio maana nenda mahali popote duniani, kama una laana, wachawi wote wanajua huyu mtu ana laana gani. Katika roho, wewe unatembea unafikiri ndio umeacha nchi yako, umeacha mkoa wako, unafikiri huku ndio huko. Hakuna, wanakujua. Na ukiwa unatembea na baraka naye wanajua. Nataka leo tutakuondolea hilo wingu katika jina la Yesu. Wengine waliachiliwa hiyo laana wakatengenezwa, kwa sababu wakatengenezwa, alafu baba zao ndugu zao walikuwa na hiyo laana ya mizimu, laana ya kuzimu. Ukoo wao unaenda kuzimu. Naposema unaenda kuzimu, maana yake walifanya maagano, wameapa na kizazi chao kwamba wao ni wa wapi, watamsujudia shetani kama mafirimason, wanaapa. Sasa wewe mtoto wake unakuja kanisani, unapokuja kanisani kazi yako kubwa, kila utakayemkaribia uchumi wake unaharibika, na wewe maisha yako yataharibika. Hupati hela. Ukikaa na mtu karibu na yeye anaharibika, hata uelewi ni nini. Kumbe umetengenezwa na hiyo roho. Wewe ngoja utaona wakati naomba, ndipo utaelewa kitu ninachosema. Ndipo utasema Sumbe alikuwa anaongea au ni Mungu anaongea ndani yake. Ndipo utapambanua. Ndipo siku zote naposema mtu huyu anapewa maagizo, ndipo utaelewa. Haya sio mafundisho ya kanisani. Kila mtu anapenda ukoo wake. Lakini kama una spirit fulani inayekwamisha, Mungu hataki. Umeona hayo? Huyu anasema hivi, Dani atahukumu watu wake kama moja la kabila la Israeli, si ndio? Kama moja ya kabila ya Israeli. Lakini angalia, Dani atakuwa nyoka barabarani. Nyoka ni nzuri. Nyoka si anakugonga kisikino. Nyoka ni roho ya uchawi. Nyoka ni roho ya kufunga. Ndio maana nyoka siku zote akikamata hata panya, ataruka tu papa, akimkamata unaona anaanza kumfunga, anamviringisha, au amemshika digidigi ama sungura ama kuku, akimkamata tu pap akamng'ata, alafu anaanza kumviringisha. Ile roho ikikuatamia inakufunga baraka zako, inafunga njia zako. Siku Mungu anapoanza kunifundisha vitu, kila mtu nayemuona ambaye maisha yake mpaka anazeeka hana hata meza, moyo wangu unatoa machozi. Si kwamba alikuwa hana nguvu, anaaminiwa mpaka na jamii, sio mwizi, anapendwa, ndio maana anafanya kazi za watu, anaaminiwa, anapewa, anampa pesa mengi. Lakini kwa nini asogei? Sio kwamba hana akili, laana ya kwao nefunga mpaka unakufa, unakufa maskini my friend. Hata kama umeokoka, sikiliza, kizazi chako ndio kitakuja kuinuka. Mstari ule wa 14. 14 nilikwambia wanatumikishwa. Mstari wa 15 ukaona. Mstari wa 15 unaona hapo eh? Akaona mahali paraha kuwa pema na nchi, sema na nchi ya kuwa ni nzuri. Soma nyuma yangu tusiogope. Huyu ni nani? Huyu ni Isakari. Tuanze mstari wa 14 na 15. Isakari ni punda hodari. Si unisaidie kusoma kwa uhuru kama unajua leo ni siku yako. Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali paraha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake Lichukue mizigo. Akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Angalia ukoo wako, mnafanya kazi kirahisi, mnapata pesa, ama kila mtu ukimwangalia unasema afadhali huyu, afadhali huyu. Kila mtu hakuna wa kusaidia. Hata kama mnakaa ardhi nzuri, kama ina laana kama ya huyu Iskari, sikiliza, ndio maana kazi yenu ni kubeba mizigo. Hata kwenye nchi nzuri, mahali ambapo wanalala kondoo, mahali penye malisho, wengine wanakuja wanawatumikisha. Nchi ambayo juzi Magufuli anasema nchi yetu si maskini, lakini tangu mwanzo naambia maskini, maskini. Baba, watu miaka 5 kwa neema ya Mungu, kwa sababu Mungu amejilia nchi, tunaona mabadiliko. Anasema mwanadamu ana namna gani? Sio hivyo, ni Mungu anakuonyesha tu ujue, ukishakuwa mtumwa wa kiroho na laana zile zoko zimekaa, ninyi upende usipende, utabeba mizigo kwenye nchi yako na unawapelekea. Ukijaribu wewe utaangamia, sasa oh. Lipishe mbali, lipishe mbali. Anaambia bega lako taliweka kubeba mizigo, lakini unalala kwenye nchi, sio mtaa, nchi nzuri. Unaona laana ilivyo mbaya? Leo zitaondoka kwenye ukoo wako. Leo zitaondoka kwenye ukoo wako. Sema amina. Ni kwa vile nabalansisha muda, hebu simama, simama kama umenielewa. Kama umenielewa. Mungu ameniambia amelijilia taifa la Tanzania, ndio maana anataka kukufungua. Na anapokufungua nimekutahadharisha, usione wewe nilikuwa ndio mwenye haki. Kata hiyo kitu. Kwa sababu Mungu ameamua aibadilishe Tanzania kabisa. Kuna watu wanasikiliza mafundisho haya kutoka Kongo, wengine mpaka hata watumishi wanataka, wanasema huduma hii tumeipenda, si tujiunge na huduma hii. Naambia swala si kujiunga na huduma. Bwana wewe tujiunganishe katika roho, tumtumikie Kristo. Maana mimi sijaitwa kuja kuvunja makanisa ya watu. Mimi nimeitwa kujenga mwili wa Kristo. Mahali ambapo hajakaa sawa tukae sawa. Kwa nini? Ninajielewa kitu ambacho Mungu ameniitia. Nimepewa matamko. Matamko ili utoke. Ndio maana nikakuonyesha hapa ni juu ya kabila za watu, koo za watu kwenye Biblia. Unaona hata mtu wa kwanza naye aliyeunda ukoo kutoka kwenye kizazi cha Nuhu baada ya gharika ya kwanza, angalia naye alilaaniwa. Angalia nchi yao ambayo Mungu alikuja kuamua kwenda Waisraeli walipo sasa. Ina maana makabila yale yaliyokuwa na laana yalifutiliwa mbali. Angalia ukoo wako bado uko? Na kama uko una nini? Wengine wametawanyika hata kusalimiana hamna. Wewe ukiolewa tu mahali fulani ni kama nyota imetokea. Jamani, watapangana asubuhi mpaka jioni mpaka mume wako anakufukuza. Anambia mimi nimekuoa wewe bwana. Sasa hao wote wanakuja kufanya, nitawaweka wapi? Na maisha ndio haya. Wanaona kama lulu imetokea. Kijana anafanya kazi, akisoma anajitahidi usiku na mchana anasoma. Anakula kitabu anasema kwetu hatuna hela, hatuna hata nini. Wazazi wangu ndio hao, hata nikirudi kijijini hamna. Labda hata saa ya likizo nipate hata kibarua mahali nijibanze kwa mtu. Nakumbuka hata binti yangu alivyoshuhudia Jumapili hapa. Unakumbuka? Hali saa hiyo ni ngumu, bado Mungu anaendelea kunifungua. Halafu namwambia Mungu, mbona miaka yangu inaenda, watumishi wenzangu wanafanikiwa? Anaambia wewe, nimekuwekea vitu maalum kwa ajili ya taifa na mataifa. Kwa hiyo wito wako hautaenda kama hawa, wewe utachukua miaka mingi. Maana utaibeba sauti yangu, utabeba matamko yangu. Nikamwambia nabebaje? Nabebaje? Akaanza kunifundisha juu ya Joshua. Alipokufa Musa, asema Musa kama Mungu akamwambia mtie Joshua moyo, maana yeye ndio atakwenda kuwarithisha watu hawa. Akawa ananifundisha hivyo. Alafu anamwambia Joshua, kama nilivyokuwa pamoja na Musa mtumishi wangu, ndipo nitakuwa pamoja na wewe. Wewe ndio utawarithisha watu. Nikamwambia Mungu, utawarithishaje? Asema wewe utakuwa kama Joshua, utawarithisha. Nikamwambia nitawarithishaje? Akanambia utajua kwamba neno langu ni amina na kweli. Saa hiyo nasota, saa hiyo napita mahali pagumu sana. Saa hiyo nadaiwa kodi zaidi ya miezi 4, chumba chenyewe ni kimoja cha kupanga. Nimejaa Roho Mtakatifu, nikiomba mbingu inafunguka, ninaelewa kila kitu, lakini mlo hapa hakuna.
Na Mungu anaambia usiingie nyumba za watu, wataharibu kile nilichoweka ndani yangu. Saa ya kuandaliwa ni kilio. Natamani naona napita na watumishi, naona wananiandaa chakula kizuri, Mungu na Roho Mtakatifu anapiga kelele, usijisahau, usijisahau. Kama nilivyomwambia mke wa Manoa, ndio nakwambia wewe utaharibu. Nabaki na cheka cheka, nimekula. Nimekula. Lakini kwa kweli hata kinapovutia namna hii natamani waniachie chote. Na mimi namwambiaga Mungu, kama usingenisaidia nisingeweza. Hakika nisingeweza. Kuandaliwa ni kugumu. Utajaribiwa kila aina ya dhambi. Baadaye anamwambia Mungu, nimefika wapi? Akanionyesha gorofa ndefu. Niliwahi kwenda Nairobi, kuna gorofa moja wanaita Posta, wale waliofika Nairobi, Posta. Ni gorofa moja ndefu sana. Ina nani floor kama 57. Siku moja tumepanda mpaka ile ya 50, huko 7 uruhusiwi. Huko lazima ujieleze unaenda wapi. Sasa nikaonyeshwa gorofa kama, kwa sababu niliwahi kupanda na askofu mmoja kati ananitembeza Nairobi. Nikaona mji wote wa Nairobi. Nikamwambia Mungu nifika hapa? Akaniambia angalia mwanangu, safari ni ndefu. Kanionyesha mfano hiyo gorofa. Alafu ananiona naonyeshwa ni kama nimemaliza gorofa 10 tu. Kaniambia mimi ni Mungu, nitakulinda, nitakupigania, nitakusaidia. Napoona watu wanakuja kanisani, watu wengine wanafurahi, viongozi wengine wanafurahi, mimi nalia, roho yangu inalia. Naambia Mungu, unataka kusema nini na hawa watu? Maana nakuogopa kuliko ninavyofikiri. Maana mimi sijui Mungu anawaza nini juu yako. Wakati wengine wakiona watu hivi wanafurahi, wanaona kama utajiri, kama heshima. Mimi naogopa. Maana roho yako mimi sijui Mungu anawaza nini. Utapimwa mpaka kwenye pesa. Unapata fedha hizi, anakuambia hizi usitumie, peleka huko. Unapata hizi, peleka huko. Naambia Mungu, na maana mimi sizitaki. Na huko nadaiwa. Kaniambia saa yangu haijafika kukupa wewe hizi fedha. Kanifundisha alivyomwandaa Elisha. Alafu Gehazi akakataa kuandaliwa aje achukue nafasi ya Elisha. Aliuawa na vitu. Kaniambia watumishi wengi wameuawa na vitu, wakiona watu wanataka vitu. Kaniambia mimi nimekuondolea hiyo kitu ili utakapoona watu unione mimi ndani ya watu. Unisikilize, nataka kusema nini ndani ya watu. Ndipo kaniambia thawabu yako itakuwa kubwa. Ndio maana alipoanza kuniruhusu kutoa matamko, kila Jumatano utaona kitu cha tofauti sana. Kila siku ya Jumatano utaona kitu cha tofauti. Ni siku Mungu amenipa ya matamko na kuzimu inajua. Utaona watu wengine wanahudumiwa ambao haujawahi kusikia, hujawahi kuona. Ndio wakati wa kutoka. Wanapotoka taifa linatoka. Wengine wanapoona wanahudumiwa namna hii, elewa kuna watu wengi watahudumiwa namna hii, wanakuangalia. Wanapoangalia kwenye TV, wanaposikiliza kwenye redio, wanapoangalia kwenye mitandao. Baba, asante kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele ya watu wako. Na najua Bwana una matamko maalum kwa ajili ya koo zao. Wengine wako hapa Mungu ambao wamelaaniwa na laana hizo zina halali kwenye koo zao. Ninawaombea utakaso, nawaombea rehema. Naomba chukua dakika moja, jitakase. Mwambie Mungu nitakase. Kwa kujua au kutokujua, nimejikuta maisha ndiyo haya. Naomba nitakase. Nirehemu Mungu. Ikiwa ukoo wangu, kabila langu lina mlango wote wa uovu, nirehemu Bwana, nitakase Mungu. Maana wewe utabeba hatima ya uzao wako, hatima ya maisha yako na watoto wako, hatima ya familia yako. Bwana akaniambia kuna matajiri ambao wanajiona sasa ni matajiri. Mungu anasema huo ni utajiri mdogo sana. Baada ya kufunguliwa wataona fedha. Wataona fedha.
Wataona mali, wataona Mungu akitembea pamoja nao, wataona njia zao, watakuwa wanatembea wanalia, wanamwogopa Mungu. Mungu umefanyaje? Kumbuka, koo ndio zinazounda makabila mbalimbali. Ndio walioanza kufanyiwa ibada za kwanza za koo kwenye makabila hayo. Wanasema zile roho, sisi ni koo, kila kitu. Koo zikishasema ni kama Mungu amesema. Haujawahi kuona koo ikisema ni kama kitu Mungu amesema. Hizo ni spirit zimekandamiza maisha ya watu, zimekandamiza huduma za watu, zimekandamiza hatima za watu. Koo ambazo zilisimama mbele yako zikaja kwa njia ya mababu zenyewe, likasema zikisema hakuna anayesema mwingine. Zinaweza zikatumia washili, zinaweza kutumia mangi, wanaweza kutumia wale wakubwa, lakini elewa ni roho zilizowakamata zamani ndizo ambazo naona zimeshusha uchumi wa watu, ndizo ambazo adui amejilipiza kisasi kwa watoto wa Mungu. Na wengine koo zao ziliua watu kwa uchawi, kwa uganga, zikasababisha kila kitu ambacho unafanya, hata kama unaona ni tajiri, baada ya muda vitu vinagawanyika, haviendi. Unarudi hapo baada ya mwaka mmoja miwili, unarudi hapo hapo. Una imani kabisa utavuka kiwango fulani, baada ya muda unarudi hapo. Wengine walienda kusoma, wakati wamefaulu wanataka kwenda kusoma, ama wanakwenda kujijoin na sekondari, ama na elimu ya juu, ama nje ya nchi. Wanaambiwa lazima uje kwa shangazi yako, kwa babu yako, uje utuage. Kumbe wao naye wana roho zile za koo za kusema mtoto wa kakaangu, mtoto wa baba yangu, mtoto wa baba yangu mdogo, mtoto wa shangazi, mtoto wa fulani, eti naye aende. Wakanena ulipokanyaga hapo kwenye lango lao, wakanena mabaya. Asema hataenda mahali, atakwenda tu, atarudi, atazurura zurura hapa. Kutoka hapo zile roho zikakuzuia. Roho za koo zilizokuwa na uhalali kuwazuia watu hawa hatima yao Mungu. Roho za koo za kabila zilizokuwa na uhalali kuzuia maisha yao wasiendelee, kuzuia wasioe wala kuolewa, kuzuia masomo yao, kuzuia kazi zao, kuzuia huduma zao. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana nakukaribisha, ulitakalo ulifanye, maana watu wako wako mahali hapa. Kuna wanaume wengi Mungu ananiambia anataka kuwafungua. Kuna wanaume wengi sana Mungu anataka kuwafungua watoke katika hatima ya maisha yao, hatima ya maisha yao. Mungu ananiambia anataka niwafungue wanaume wengi sana aliyewaleta, walioachanishwa mwelekeo wao, ambao shetani alisema wasiwe na mwelekeo katika maisha yao. Mungu anaambia anaingilia kati kuwafungua, maana walifungwa na koo zao, walifungwa zaidi na koo zao, walionewa sana kwenye koo zao. Roho za koo zilizokuwa na uhalali, tumekataa huo halali. Roho zilizozuia uchumi wako, roho zilizozuia uchumi wako, roho zilizozuia njia zako, roho zilizozuia hatima yako, kwa jina la Yesu Kristo na haribu hizo roho kwenye koo zako, kwenye kabila lako, kwa jina la Yesu Kristo, zililonena mabaya juu yako, zililonena mauti. Na wale ambao hiyo roho inasema tuna halali kwa sababu koo zao zilikuwa za kichawi, zinaogopewa, majina yao yaliogopewa. Liko jina lipitalo majina ya ukoo, liko jina lipitalo majina ya kabila, liko jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo roho iliyokalia ule ukoo inaharibiwa. Hiyo roho iliyokaliwa na ule ukoo inaharibiwa. Hiyo roho iliyokalia ile ukoo wako kwa jina la Yesu. Waliotamkiwa ghadhabu, wao waliotamkiwa ghadhabu, ukawa mtu wa hasira, ukawa mtu wa jaziba, Kawa mtu wa kutokusamehe, kawa mtu ambao wanakukataa. Roho ya hasira, roho ya malipizi, kutwa unanena malipizi, kutwa unanena mabaya kwa wana wa Mungu, unanena mabaya kwa watoto wa wengine. Hiyo roho inavunjika, hiyo roho inavunjika, ni kwa jina la Yesu Kristo. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho ya ukoo wako, kataa roho ya kujiinua kutoka ukoo wako. Umeirithi hiyo roho ya kujiinua, ya kuwa mbabe, ya kuwa mbabe. Hararabashaka. Unafuatiliwa na magonjwa, roho ya kifo kwenye ukoo wako. Unafuatiliwa na magonjwa, roho ya kifo kwenye ukoo wako, roho ya mauti kwenye ukoo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka mauti, ng'oka mauti, ng'oka magonjwa. Roho ya magonjwa iliyotamkwa mtakuwa mnakufa kwa jina la Yesu. Haribu hiyo roho, kataa kwa jina la Yesu. Kataa, maana leo inaachanishwa. Usinyamaze, maana leo unaachanishwa na hiyo roho, unaachanishwa na hiyo halali, unaachanishwa. Umasikini wa huo ukoo, umasikini kwenye huo ukoo, yes, kama tauyo huko nyuma. Umasikini kwenye huo ukoo, umasikini kwenye huo ukoo, mateso kwenye huo ukoo, kwa jina la Yesu hiyo roho inang'oka, mateso yanaondoka, umaskini unaondoka, ufukara unaondoka. Jesus. Kuna ukoo huko hapa, wao ni kuoa na kuachika, ni kuoa na kuachika, na wengine hawaolewi, wanazalia huko, wanazalia huko, wanaharibu usichana wako, wanazalia huko. Roho yako imekuwa ikiuma, maana ulidanganywa. Ile roho inatokea kwenye ukoo wenu, inaharibu njia zako, imeharibu usichana wako, ukazaa. Roho hiyo inavunjwa, inavunjwa kizazi chako, inavunjwa kwenye kizazi chako, inavunjwa kwenye kizazi chako. Aibu ya kuzaa nyumbani, aibu inaondoka. Hiyo roho walioitamkia kwenye ukoo wako inavunjika. Yes, get out. Roho ya kudhalilishwa kwenye ukoo wako, ya kuoa na kuachika, kuolewa na kuachika, kuzaa na kuachiwa watoto, kuzaa na kuachiwa watoto, kuzaa na kuachiwa watoto, hiyo roho inavunjika kwa jina la Yesu. Mungu anaangalia, anasema navunja hiyo roho, alafu nitawafuata kwa hukumu wale waliowazalisha, watakumbuka hao watoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Ninaona imeachiliwa kama mtandao, kama mtandao unaenea namna hii. Watazaa, watazalishwa, wataachika, watadanganywa, wataoa au kuolewa, wanazalishwa, wanaachika na wanaachiwa na watoto. Bwana anaambia mimi ni mhukumu wa haki kwenye taifa hili, uonevu unaovunja kwa jina la Yesu. Kama umekaa kwenye ukoo, umekaa kwenye kabila, umekaa kwenye maisha yako, inavunjwa hiyo roho na wale watoto Mungu atawarehemu kwa jina la Yesu. Na wakasema hatutamoa kwa sababu ni maskini kwao, ni fukara kwao, hana hadhi, hana hadhi kwetu, hana hadhi, huyu ni wakuzalisha na kumwacha. Vunjika hiyo roho, vunjika kwenye hiyo kabila, vunjika kwenye hiyo familia, vunjika, vunjika kwa hao watoto kwa jina la Yesu. Kuaibisha familia, roho ya kuaibisha familia, roho ya kuaibisha kwa familia, kwa jina la Yesu. Vunjika. Roho iliyokaa inaibisha familia, roho ya maajenti na wachawi, kazi yao kuaibisha familia kwenye uzao wenu, kwenye ukoo wenu. Vunjika na utoweke. Get out. Kuna watu wako hapa, ninaona koo zao ni kama wale watu walioachiliwa mateso. Yaani wewe na mateso, wewe na mateso, mateso na wewe, wewe na mateso, mateso na wewe. Kila wakati unakutana na vitu vigumu vya mateso, hausogei, unakutana na vitu vigumu, hujapumzika. Ile unaanza kupata raha siku mbili tatu, basi mwezi mzima, mwezi mzima utateseka.
Ukija kupumzika baada ya wiki moja, mwezi mzima utapata mateso. Roho za mateso yaliyoletwa na wachawi, yule nyoka, roho ya nyoka iliyokaa kwenye anga la ukoo wako, iliyokaa kwenye anga la ukoo wako, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya nyoka iliyokaa kwenye anga lako na ibomoa, iliyokaa kwenye ukoo wako, iliyokaa kwenye kabila lako, kwenye uzao wako, na ing'oa sasa. Bwana anaipiga kwa jina la Yesu. Yes. Wamenena uchawi kwenye ukoo wako. Namuona nyoka kwenye ukoo wako akizunguka, akizunguka, nyoka anazunguka kwenye ukoo wako. Wengine wananenewa mauti, mauti wake ghafla, wengine mauti ya magonjwa, wengine mauti ya kupewa sumu. Jesus. Ili mradi kuwa na mateso yasiyopumzika. Ukipata hela ndani ya miezi miwili, ukiweka akiba, unakuja kuitoa siku moja inaondoka. Umewekewa hiyo mateso ili usifikie kwenye malengo yako. Leo natoka, leo natoka, leo natoka. Ukoo wako unatoka, familia yako inatoka, taifa la Tanzania linatoka kwa jina la Yesu. Jesus. Inama kidogo hivi. Kama unanisikiliza, inama kidogo hivi. Inama kidogo hivi. Inama kidogo hivi. Wamekufanya punda. Ukoo wako umefanywa punda, wakubebeshwa mizigo, wakubebeshwa mambo magumu. Ndio maana kila wakati mna mateso ya migongo, mna mateso ya migongo. Unateswa kwenye mbavu, unateswa kwenye kifua. Ng'oka roho ya mateso, roho ya mateso uliachiliwa kwenye mgongo, uliachiliwa kwenye mgongo. Hautakuwa msukule wao, hautawabeba tena usiku, hautateswa tena. Get out. Umebebeshwa mambo magumu. Wengine usiku wakilala wanaona nafsi zao zikitaabishwa, wakiamka ndoto zao zimewachosha. Baadhi ya ukoo wako wamefanywa misukule. Achilia migongo yao. Wewe nyoka, achilia ukoo huu, achilia migongo yao. Ulemavu wa migongo uondoke, ulemavu wa migongo uondoke kwa jina la Yesu. Jesus. Nasikia Bwana anaambia ni jambo la ajabu ni kutendalo leo. Asikia anafahamu. Ni jambo la ajabu ni kutendalo leo. Mungu anaambia ni jambo la ajabu kutendalo leo. Kila kifungo kinaondolewa. Maana yake unapoondolewa wewe, sikiliza. Mungu anaangalia, nilikwambia sio wewe tu, anaangalia na nyuma yako, kizazi chako, anaangalia na ndugu zako. Mimi nakwambia hivi, mateso mengi yanaondoka kwenye ukoo wako, yanaondoka kwa ndugu zako, yanaondoka kwa wazazi wako walioko kijijini, yanaondoka kwa ndugu zako waliokosa kazi, waliokosa ajira, waliosumbuka muda mrefu, waliotembea na CV zao muda mrefu. Zinaondoka, zinaondolewa. Na magonjwa uliopigwa ya ukimwi kama pigo, kama pigo, kama adhabu, linaondolewa kwa jina la Yesu. Linaondolewa hilo pigo, linaondolewa. Huo ulevi unaondolewa. Roho ya ulevi inaondoka, roho ya ulevi inaondoka, roho za mababu zinaondoka. Wengine wameingizwa kwenye maagano ya koo, yanaondoka, yanaondoka. Wengine walilishwa viapo kwenye koo zao, wengine walikaribishwa kwenye koo zingine. Maagano hayo yanaondoka, yanavunjwa. Hiyo roho haitakusimamia tena kwa jina la Yesu. Mungu anataka ukastawi kama agano la Abraham, ukastawi kama watoto wa Abraham. Unapostawi Tanzania inastawi, unapostawi watoto wanastawi, unapostawi makampuni yanastawi, taasisi zinastawi, kazi zinastawi, afya zinastawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Kuna binti yule alikuwa Dar es Salaam, yuko wapi? Alikuwa amekaa. Yuko wapi? Ndio yuko chini. Oh Mungu wangu. Huyu binti anamtafuta Mungu sana. Lakini laana ya kwao ilikuwa ino halali. Baba yake na mama yake wote walitumikia kuzimu. Yaani ni kama wana halali, maagano ya nyuma huko. Wanasema huyu ni wa kwetu 100%. Na huyu binti sasa kuna majini 7 ambayo amekamatwa hawezi kutoka. Na wachungaji wengi wamemwombea. Na ukimwombea akikaa hapo kidogo faraka inatokea, wanagongana wenyewe kwa wenyewe. Kisasi. Ametengenezwa kitu kibaya sana. Yeye mwenyewe anatamani atoke. Na kanamtafuta Mungu sana. Nimesikia kametoka Dar es Salaam, sijui Kinyerezi. Amesafiri na mafuso usiku, kafika asubuhi. Alafu akaja. Wiki iliyopita nasikia kalikuja Jumamosi. Sio mwenyeji Arusha. Amekaa kwenye basi anasema mimi natafuta kanisa la Vuka Yordani. Kwa sababu naliangalia kwenye mitandao, naliangalia kwenye TV. Yule mtu akamwambia basi mimi nitakupeleka maana nalijua hilo kanisa. Sasa sina mwenyeji, sina na hela, nina nauli ya kurudi. Nasikia yule mtu akamwambia basi kama una hivyo wewe binti utaenda kulala kwangu, kesho nitakupeleka Jumapili. Jumapili yule mtu nafikiri amepigwa na zile roho, akapata dharura ya kuondoka, akamwacha nyumbani. Anakuja Jumatatu anaambiwa sisi hatuna huduma hapa Jumatatu. Inabidi hana mgeni, hana nini, na nauli hiyo hiyo, akarudi Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam, bahati wakati anarudi akaulizia kanisa letu lililoko Dar es Salaam, akapata namba ya mchungaji aliyeko Dar es Salaam. Ndio akaenda kuonana naye. Ndio yule mchungaji akaongea na viongozi hapa, akasafiri tena kakaja. Angalia kanavyopiga ritu, kanamtaka Mungu na anakaa kwa pastor. Lakini wameomba mpaka wamwambia basi sisi kitu hatutaki, maana watuletea shida. Unaona, laana yenye halali mbaya inatesa watoto wa watu. Baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, lakini sisi tunavuna maovu yao. Kitu kibaya. Na Mungu ananiambia nitamwombea rehema. Nitamwombea rehema leo. Hata kama ataondoka nitaendelea kumwombea rehema na kesho na kesho kutwa Mungu atamfungua kabisa kabisa. Baba, katika jina la Yesu, tazame binti huyu na mateso anayopita na laana ikiwa no halali, roho ya kuzimu iliyokamata wazazi wake. Naomba rehema. Natubu kwa ajili ya kizazi alichotoka. Natubu kwa ajili ya binti ambaye hata hajui historia hiyo wazazi, lakini anavuna maovu yao. Yesu, unanisikia, naomba unirehemu. Mrehemu binti huyu Mungu. Angalia mateso anayopata na gharama alitaka kukutafuta wewe. Ninaomba kutoka sasa, sakuwa siku zote umenisikia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwatamie Bwana. Natubu kwa ajili ya kizazi alikotoka. Natubu na zile roho zinazomtumikisha, roho zinazomtumikisha za ukahaba, roho za mapepo, roho za uchawi, roho za kugonganisha, roho za laana, roho za visasi. Kutoka sasa nimetubu na kuomba rehema. Mwachilieni binti huyu kutoka sasa kwa nguvu ya jina la Yesu. Get out! The mighty name of Jesus Christ. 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 Get out! Rudi kuzimu. Msimkamate huyu tena milele. Sema amina. Kwa rehema za milele. Jesus. Amen. Nuka binti uko huru.
Inuka. Naona mateso haya ni kitu kibaya sana. Sasa kuna watu wangapi unaombewa, kumbe kuna vitu vyenye uhalali. Zile roho likotoka zina uhalali, zimetenganishwa lini? Watu wanateseka. Sio kwamba wampendi Mungu, wanampenda Mungu sana. Kuna baadhi ya watumishi ambao wanamtafuta Mungu katika roho na kweli. Mungu anaambia waombee rehema hawa ili nihusike. Nami naomba rehema Bwana kwa watumishi wako ambao wanakufuatilia, wale ambao utafuta katika roho na kweli, hata kama wako chini Bwana, lakini una ahadi nao. Naomba rehema juu yao, wakumbuke kwenye huduma zao. Angalia wanavyopita na watoto wao, wanavyopita Bwana. Hata wazazi wao wanatamani kuwasaidia, lakini hawana kitu cha kuwasaidia. Wasaidie watumishi hao Bwana, wainue Baba, wapiganie, usiwaache, neema yako ikawe pamoja nao, ili wape furaha ya kujua ulipowaita unawakumbuka. Katika jina la Yesu Kristo, fungua fahamu zao, wasikandamizwa na adui tena. Kutoka sasa ukawastawisha maisha yao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na watu tuseme amina. Njoo. Huyo mwanaume anayepiga piga mikono, njoo. Umepata mapigo mengi. Mungu ananiambia umepata mapigo mengi. Wanapita kwenye mapito magumu.
Nilienda madhabahu sio nzuri, Mungu nisaidie. Nilienda madhabahu sio nzuri, Mungu nisaidie. Wameninyang'anya uchumi yangu yote. Sika itaharibika tu. Nikisika fedha inaharibika tu. Mungu nisaidie Mungu.
Huyo mtu ni wa kuombea pia rehema. Wa kuombea nini? Rehema. Kwa mara 7 mfululizo nitakuwa na kuombea rehema. Kwa mara 7 mfululizo. Leo na siku ya ibada inayofuata na siku ya Jumatano na siku nyingine ya Jumapili na siku mara 7. Kutoka hapo Mungu atamkamilisha. Kwa sababu moja, ana laana yenye uhalali. Unapojiunganisha na madhabahu ambayo imeharibika, sikiliza, na ukatoa sadaka zako, una uhalali wa kukamatwa, maana hakuna aliyekuforce. Hiyo ni moja. Hakuna aliyefanyaje? Aliyekuforce. Kwa hiyo anakukamata kihalali. Namba 2, huyu ana laana pia ya Mungu, maana alishindana na watumishi, alishindana pia na watu waziwazi. Biblia inasema hatushindani kwa damu na nyama, tunashindana katika ulimwengu wa nini? Badala ya shindana kwenye ulimwengu wa roho, akashindana kwa damu na nyama na maneno na kurushiana na nini. Sasa hiyo laana ikampata kihalali na Mungu akashindwa kumsaidia. Na kutoka hapo wakashika uchumi wake, wakaharibu kila kitu. Na akiendelea baada ya muda kichwa kinaweza kikaruka, maana kila anachokifanya hakifanikiwi.
Madani za watu, nimekuwa na madani za watu, Mungu nisaidie. Nimekuwa na madani za watu, Mungu nisaidie. Nisaidie, nisaidie, nimekuwa na madani za watu, Mungu nisaidie Mungu. Nimekuwa na madani za watu, nimesika.
Nasikia
Nisaidie Baba, nisaidie Baba, nibariki na
vitu vingine ni vigumu sana.
nibariki na madhabahu sio sahihi, nateseka, Mungu nisaidie Baba, nisaidie.
Watu wanampenda Mungu lakini anasema nani atanionea Bwana? Wakashindana, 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 mwisho naona hiyo kitu.
Nisaidie Mungu, nisaidie, nisaidie Mungu.
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako je.
Nisaidieni Mungu, watu wa Mungu. Nisaidieni.
Takuombea mara 7 mfululizo. Baba, naomba rehema. Naomba rehema kwa ajili ya ndugu huyu. Natubu kwa ajili yake na kizazi chake. Natubu juu ya maisha yake na pale ambapo alishindana na watu waziwazi na hajashindana katika roho. Maana umesema hatushindani kwa damu na nyama, tunashindana katika roho. Na aliposhindana kibinadamu Bwana, hiyo laana ya kwako Mungu ikampata na maadui wakapata nafasi ya kumfunga kihalali, wakaanza kumpiga. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu, naomba rehema, naomba rehema, natubu kwa ajili yako. Na Mungu namtakasa kutoka kwenye ufahamu wake mpaka kwenye wewe wa mguu. Natakasa maisha yake, natakasa uchumi wake, natakasa mikono yake, natakasa ndoa yake, natakasa watoto wake, natakasa hatua zake zilizoshikwa kutoka sasa. Majini, majini, achilia, achilia. Ameshika hapa. Get out! Fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema mara ya mwisho.
Fire. Kwa jina la Yesu. Get out. Get out. Get out. Huyo nyoka anaenda. Huyo anaondoka nyoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe nyoka, ondoka ndani ya mtu huyu. 1, 2, 3. Amen. Pa Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Inuka rafiki yangu. Inuka, uko huru. Uko huru. Mara 7 nitakuombea. Ukija kwenye kanisa mara 7. Kutoka hapo magonjwa hayatakufuata tena. Utakuwa salama, utakuwa na amani, utafanikiwa tena, utastawi tena. Jesus. Jesus. Bwana amebaki sasa ni kama unanungunika, pita hapa. Ni kama unanungunika, umepita maisha magumu sana. Umepita maisha magumu, umefika mahali umekuwa na huzuni, unaona kama watu pia wanakukimbia.
Kweli baba.
Hata uelewi ni nini. Na umeomba na ukatubu sana, lakini bado huelewi ni nini.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Lakini sikiliza, baba yako aliyekuzaa ana halali na mlango wa adui kuzimu, wanaona ni mali yao. Sasa ana laana hiyo. Kwa hiyo kwa sababu uko ndani ya kanisa, roho ya kisasi, sema roho ya kisasi, wamemtumia roho ya kisasi kwa sababu ya mzazi wao kuna halali. Kumbuka Biblia inasema Maombolezo 5:7, baba zetu walitenda nini? Dhambi. Dhambi mojawapo walipomwacha Mungu wakaabudu kitu kingine, wakakitegemea. Watoto wake wanaozaliwa hata kama wakimkataa shetani, ana force. Shetani huwa analazimisha. Anasema baba yako tuliweka maagano, achukua na uzao wako. Umeelewa kitu nasema? Kwa hiyo baba yake ana halali na kuzimu. Wamemfunga, ni mtumishi wao. Sasa alipoona huyu anang'ang'ana na kanisa, walichofanya wamtumia nguvu ya mikosi, kisasi. Sema kisasi. Sasa kisasi cha kuzimu, angalia, akikusogelea namna hii, akikusogelea wewe uchumi wako unaharibika. Yeye hata ajui, lakini akikusogelea mambo yako yanaharibika. Ukitembea naye wewe ndio unaharibikiwa. Na yeye anakusikitikia, anaomba, hajui afanye nini. Ni kitu kilichotengenezwa kibaya. Na hajui afanye nini. Kwa sababu tumefundisha juu ya ukoo, ndio maana Mungu anafunua vitu hivi. Mungu hataki vizazi vipate shida. Mungu hataki vizazi vya ukoo hiyo vipate nini? Shida. Angalia, ninapomwombea huyu amefunguka, na muombea huyo wa Dar es Salaam amefunguka. Sikiliza, ninaposema namna hiyo, maana yake watu wengi na wewe ambao sijakutaja ndivyo wanavyofunguka, ndivyo wanavyoachiliwa. Umenielewa kitu nasema? Ndivyo anafanyaje? Huyu ana kisasi cha kuzimu, na kila anayemkaribia uchumi wake anafanyaje? Na wale wae hajui, haelewi, maskini haelewi. Angalia watu wote aliyetembea nao karibu, uchumi wao ukaharibika. Ana kisasi cha kuzimu, naye mwenyewe anateseka, hana uchumi, hajui afanye nini. Lakini ni mtu mzuri sana, ni mtu anaweza kukusaidia masaa 24, 24 hours, yuko tayari, anajitolea, lakini mambo yanakuwa magumu, ndio kunaharibika, ndio kunafanyaje? Bwana ananiambia sikiliza, wala usione kama anakuaibisha rafiki. Unaibishwa kuzimu ile roho sasa, ili isipate nafasi ya kukufuata wewe tena. Unanielewa kitu nasema? Na kutoka sasa Mungu anaambia kila wiki mara moja utaingia maombi ya kufunga na kuomba. Unatubu na kujitenga na kisasi cha uzao wenu, familia yenu ulikotoka. Unaelewa?
Ndio.
Unajitenga na hicho kizazi, wamekutengenezea kisasi kwenye uzao wenu ulikotoka kwa baba yako. Umeelewa?
Ndio baba.
Kwa wiki mara moja unafanya masaa 12 kufunga na kuomba.
Na kutubu na kujitenga na kisasi. Maana wewe mwenyewe hufaidiki, watu wengine ukiwakaribia, yani unakuwa kama Akani. Kani alipolaaniwa, popote anapopita uharibifu unatokea. Kwa wiki mara moja, na kutoka hapo, na kutoka hapo utakuwa huru na amani ya Mungu itakuwa nyingi juu yako. Jesus. Jesus. Get out. Naomba neema na rehema zikufunike na Mungu wa Ibrahimu na wote ambao waliwasogelea kwa kujua kutokujua, wakaharibikiwa uchumi wao, hata wajui maana yake nini. Wengine wangeenda mbali sana, lakini hawakujua vita yao imetoka wapi, wakawa wanatubu. Kutoka sasa ufunguke njia zako zisifungwe tena katika jina la Yesu. Na kutoka hapo mtu huyu baada ya muda hali yake itabadilika kabisa, atapata faida kubwa na familia yake, na Mungu atamtenga. Mwisho wa siku Mungu atamwekea ukuta wa moto, atamwekea ukuta wa moto. Maadui wa kuzimu wanaotoka upande wa kwao hawatamuona tena. Mungu atamficha kutoka hapo, na wewe utafichwa. Jesus. Umetokea Dar es Salaam maeneo gani? Tabata. Umekuja lini hapa?
Nimekuja jana, nimefika leo.
Jana. Na umefika leo?
Alinipa nauli mchungaji na hela ya chakula.
Oh. Mchungaji alimpa nauli na hela ya chakula. Wachungaji wachache sana wenye neema hiyo, wakitafuta mtu afanikiwe. Na kiongozi wangu anaambia tayari ameshatumiwa hiyo hela. Umekuwa ukiteswa na hiyo roho muda mrefu,
Miaka 23 sasa.
miaka 20 na ngapi? Usilie, usilie mama. Unateswa na nini? Na nini hasa? Ulikuwa unateswa na nini? Maana Mungu amekufungua.
Nilikuwa nateswa na roho ya uzinzi.
Roho ya uzinzi.
Ndio.
Unateswaje na roho ya uzinzi? Unatoka kwenda kufanya uchafu kule na vijana?
Ilikuwa inanivaa hata toka nikiwa kidato, toka nikiwa tu primary imekuwa ikinitesa, lakini nilipofika sekondari ndio ikaongeza makali sana.
Ndio. Kaongeza makali.
Ndio.
Unakuwa na majini ya kufanya uharibifu huo, ama unatoka nje unakutana na vijana?
Yananijia kwenye ndoto, saa nyingine hali inakuja tu nahisi kwenda kuzini.
Unahisi kwenda kuzini.
Nasikia hamu ya kwenda kuzini.
Kwa hiyo umeteswa miaka mingapi?
23.
Umeona hiyo vitu? Na ni binti mdogo tu. Sasa unakaa kwa nani Dar es Salaam?
Nilienda Dar es Salaam baada ya kuwa mtihani wangu wa kidato cha 4 nimefeli kwa hizo hizo roho.
Ndio.
Baadaye nikaenda Dar es Salaam kufanya kazi
Ukitokea wapi?
nikitokea Bukoba.
Wewe ni wa Bukoba.
Ndio.
Kwa hiyo ulipofeli mtihani ukaona ukafanye kazi. Kwa hiyo huko Dar es Salaam unakaa kwa nani?
Huko Dar es Salaam nilifikia kwa mchungaji mmoja. Kwanza kabla sijafika kwa mchungaji, kuna mtu nilikuwa namfanyia kazi. Baada ya kuishi naye tukawa tumeshindwana, nikaamua nikimbilie kanisani ili nikapate ukombozi. Nilipofika kanisani wakanivumilia, lakini baadaye shetani aliwavaisha roho na wao wachungaji wakanikataa.
Umesikia kitu nilikuwa nasema hapa? Kaambia akikaa kanisani faraka inatokea. Sio yeye, zile roho zinatenda kazi. Mwisho wanamuona kama mchawi, kama kwenda kwenda. Anavyozidi kuumia ndio anavyozidi kufungwa. Kwa hiyo faraka ikatokea ikawaje?
Nikawa nikiwaelezea matatizo yangu nilionayo, wakaanza kuwa wananisaidia, lakini baadaye nikawa nikitoka labda nimeenda sehemu, nikirudi nakuta wamekaa wamenikalia vikao wakizungumza yale niliyowaambia, wakisema kwamba huyu hata na sisi tunahisi kumshindwa.
Wanahisi kukushindwa sasa. Manake nguvu zao zinafika mwisho.
Ndio.
Asante, Mungu amekufungua na alikuwa ananiagiza nitakuombea siku 3. Sawa mama?
Amina.
Na kutoka sasa utaona mabadiliko makubwa, na mimi nitafanya kwa uaminifu kwa siku hizo 3. Utakuwa binti mzuri, Utarudi saa nyingine kuripiti mitihani yako na Mungu atakusaidia.
Amina. Asante Yesu. Asante Yesu. Risaika.
Jaribu kufikiri ni mtoto wa kike. Mambo yamekuwa magumu, zile roho zinamfuata, akakimbia, amefeli form 4, amekimbia kwenda kutafuta kibarua. Yamkini mtu anayetafuta kibarua, maisha kwao si imekuwa ngumu. Mtoto anasema nitafanyaje, wazazi naye labda wanateseka, nani wa kumsaidia mwingine, wacha nichomoke. Huyo huko naye anakimbilia nyumba ya sala. Ingekuwa na nia mbaya si angeenda kwenye madanguro, lakini anaenda nyumba za Mungu. Watumishi naye wamehangaika, wanaona sasa huyu, sasa huyu, huyu, haya sasa. Lakini huwezi kuwalaumu viwango, sema kiwango. Na umeitiwa nini? Umeitiwa nini? Kama umeitiwa kufungua watu, lazima uandaliwe gharama kubwa. Na ndio maana amekuja leo tu, mimi sijakaa naye muda, lakini leo amefunguliwa. Sasa nisikilize, kwa sababu unaenda kwenye kanisa letu lililoko Dar es Salaam, si ndio? Tutawasiliana na pastor. Nitafanya siku 3, tukimaliza hali yako itakaa vizuri, utaangaliwa, na baada ya hapo kama una uwezo wa kusoma utaangalia utaratibu wa kusoma, nitatoa hizo fedha ili uendelee. Awaye yote kama ana shilingi 200 na 300 anaweza kanywa hata chai njiani kwa nia nzuri, mtupia hapo mpe. Maana sasa hii kataondoka kwenda kuchukua kosta za usiku kama alivyoagizwa, hata kama ametumiwa nauli. Fanya hivyo, itakusaidia. Maana mtoto wa kike. Sasa angalia anavyoeleza. Saa ingine mambo mangapi? Saa ingine hana hata sabuni. Fanya kwa moyo safi tu, na hiyo hela yako inenee mema tu. Usinene mabaya juu ya huyu dada, maana kifungo kitarudi kwako mara 7. Nataka nikutahadharishe. Maana maagent Mungu alikuwa ananiambia wengine wamejihuzurisha hapa maagent. Hapa ndio mwisho wako. Ukishaingia agent ukitoka ndio mwisho wako. Ndio mapigo yanaanza. Sasa ukinena mabaya ndio utaona. Ndio utatofautisha, utajua hii madhabahu imeitiwa nini. Mwekee hapo, mfungie vizuri. Alafu mtaangalia utaratibu kama kuna kapochi kingine kazuri aweze oh, ndio hako weka hapo. Tutaonana wakati mwingine. See you, see you.